Mwana HAS_BILLION, tumezipokea taarifa hizi kwa masikitiko. Ni taarifa za majonzi, taarifa za kuondokewa na wapendwa wetu, wale ambao tulikuwa tunaona kabisa ni tegemeo kwenye maisha yetu, katika ajari ya gari ambalo limeweza kupoteza maisha ya watu 6, lakini pia kuweza kujeruhi watu zaidi ya 18. Na kwa mujibu wa takwimu ambao nimeipokea Mwana HAS_BILLION, unaambiwa watu 6 wamefariki papo hapo na watu 19 wakajikuta kwamba wamejeruhiwa. Hili limejitokeza Manyara, ambapo naambiwa ajari ya gari ambalo limeweza kujitokeza imeweza kuondoka na maisha ya watu. Naomba kwanza nikusomee kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwa wale ambao wametufahamisha hii habari kwa mara ya kwanza kabisa kutokea hapa HBTV. Then nitakusogezea kwenye hii habari pia kwa detail ambazo tayari nimeshazipokea, na kwa namna ambavyo naona hiyo video ni video ambayo inaonyesha ajali ambayo imeweza kujitokeza, gari liko nyanga nyanga kama ambavyo unaweza ukawa unaona. Sasa iliandikwa hivi kwa mara ya kwanza kati naipokea hii habari: watu 6 wafariki huku watu 19 wakiwa wamejeruhiwa kwenye ajali ya gari. Basi la Machame Investment lililokuwa likitokea maeneo ya Dodoma kuelekea Arusha limepata ajali na kusababisha vifo vya watu 6 na wengine 19 kujeruhiwa. Basi liliweza kuiacha njia likagonga ngema na kupinduka, na kamanda wa polisi Babati mkoani Manyara Mr. Paul Kasabango amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Unaweza kuona ajali imejitokeza, sio kwamba imegongana na gari lingine, no, ni ajali ambayo imeweza kujitokeza kwa kuweza kugonga ngema ya pembezoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Bwana ndo hivyo ameweza kuruhusu hiyo hali imeshajitokeza, na kwa sababu tunafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliweza kutoa na Mwenyezi Mungu pia ndiye ambaye ametoa, basi jina la Bwana tu lihimidiwe. Ina lillahi wa ina ilahi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.